Unajua, nabii wa kweli ni yule ambaye anasema maneno ya Mungu, sio yule anayesema maneno yanayofurahisha watu au yale maneno ya kumfurahisha mfalme. Kwa mfano, kipindi cha Agano la Kale, baadhi ya manabii wa uongo walikuwa wakiitwa kwa mfalme kwenda kutabiri. Walikuwa wanaenda wanatabiri, wanaongea tu vizuri, yale mambo yanayomfurahisha mfalme. Mfalme naishi miaka mingi, na awe sijui na familia, sijui nini, hatapatwa na baa lolote, hatapatwa na shida yote. Wakashindwa kueleza ukweli. Manabii kama kina Yeremia, kina Isaya, kina Ezekieli walipata matatizo kwa sababu walikuwa wao wanaenda kuhubiri ukweli wa kimungu. Walikuwa wanasema kile walichotumwa na Mungu. Wanasema that says the Lord, Mungu ndiye amesema. Sio mambo ya kwenda wakifika hata kwa mfalme wanamwambia mfalme, Mungu amesema usipofanya hivi utakufa, you will surely die. Usipofanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo baadhi ya wafalme walikuwa wanakasirika kwa sababu walikuwa wanaambiwa ukweli. Kwa hiyo sasa hivi sijui kama tuna manabii ambao wanasema ujumbe wa kimungu. Pengine tuna manabii ambao wanasema tu yale mambo ambayo yanamfurahisha mfalme, yanayowafurahisha watu, ili watu wawapigie vigelegele, wawapigie makofi, lakini wanasahau ujumbe wa Mungu. Nabii wa kweli hasemi kile ambacho anajisikia moyoni kwa raha, anasema ule ujumbe wa Mungu wa ukweli, uwe unamletea matatizo yeye au hata kama unamneni, lakini anasema ni wa Mungu. Anachokisema ni unabii wa kimungu, hasemi mambo yanayomfurahisha yeye. Ukisoma kitabu cha pili cha Danieli utaona mfalme Nebukadreza alivyowajaribu manabii wa ukweli na wa uongo. Mfalme Nebukadreza aliota ndoto, akaita wa manabii sijui na waganga wa utawala wake, akamwambia njoni, akamwambia naombeni mniambie nimeota nini na mnifafanulie hiyo ndoto. Wakajaribu kumbembeleza mfalme, naishi maisha marefu sijui nini na nini, mfalme asikasirike, asifanye nini na nini na nini. Mfalme akamwambia mimi nataka mniambie nimeota nini na mnipe tafsiri ya hiyo ndoto. Wakajaribu na nini na nini, kahangaika, hakuna kitu. Mwishoni mfalme Nebukadreza wa Babeli akawaua wote wale manabii, wakauawa wote. Sasa aliyeko Arioko alikuwa ni kijana wa mfalme Nebukadreza, akatumwa akaambia katafute wengine, na ikiwa hata atakosekana mtu wa kunitafsiri kuniambia nimeota nini na maana hiyo ndoto ni nini, nitawaua manabii wote katika ufalme wangu, ufalme wa Babeli. Ndio Danieli akaenda kutafutwa. Baada ya Danieli kutafutwa, akapelekwa kwa mfalme. Danieli akaambiwa na mfalme Nebukadreza, niambie nimeota nini na nitafsirie. Danieli akasema naomba unipe muda kidogo. Danieli akarudi nyumbani, akaenda kukutana na Azaria na Misaeli, wakaungana, wakafanya, unajua prayer partners. Ukiwa kwenye jambo gumu, ni vizuri ujiunge na marafiki zako, mnasali. Wakapiga goti, wakasali, wakaomba, wakamsihi Mungu, Mungu, tunaomba utufafanulie hii ndoto, tupe maono, nini maana ya hiyo ndoto ya mfalme, ni ndoto ipi? Danieli wakalala usiku, Mungu akampa Danieli maono ya ile ndoto. Danieli akaenda kesho yake akaamka, akawaambia wenzake, Mungu ahimidiwe, Mungu ameweza kutupa hekima, tumeweza kuijua ndoto ya mfalme. Azaria na Misaeli na Danieli wakashukuru Mungu kwa ile ndoto kufafanuliwa kwao. Danieli akaenda moja kwa moja kwa mfalme Nebukadreza, akaenda kumuelezea kwamba uliota hivi sanamu ambayo nyingine imejengwa sehemu ya shaba, nyingine udongo na nini, kwamba ufalme huu utakaa muda mrefu, mwingine huu hautakaa sana. Akamfafanulia ujumbe wa Mungu kwamba Mungu amesema hivi. Nebukadreza alijua kwamba ndoto niliota ni hii, akamwambia na ahimidiwe Mungu wako. Kuanzia sasa utawala wote wa Babeli wamuhimidi Bwana Mungu wa Danieli. Danieli alikuwa ni mjumbe wa Mungu wa kweli, alisema ukweli. Ndugu zangu, mojawapo ya unabii wa siku hizi, watu hawahubiri alichokisema Mungu, wanahubiri vitu vinavyowafurahisha watu. Ndio maana wanakuwa kama vile yani, wanakuwa makupe, wanakubali kuwa makupe, kujishika. Yani watu wanahubiri kutokana na tumbo. Tumbo lako linakuwa ndio Mungu wako, unaabudu yule anayekulisha. Kwa hiyo sasa hivi unabii unaharibika kwa sababu ya watu kutaka mali kutoka kwa wale wanaowahubiria. Unabii wa kweli unaharibika kwa sababu watu wanahubiri vitu ambavyo vinampendezesha mfalme, sio vinavyompendezesha Mungu. Hata maonyo ya Mungu watu wanaogopa kwenda kuyasema. Watu wanasema tu vile vitu vinavyofurahisha watu, na hapo wanaharibu prophetic message, ujumbe wa kimungu. Kwa hiyo ukitaka kumjua nabii wa kweli, nabii wa kweli anasema ukweli, awe anahatarisha maisha yake Iwe anatembea na kamba shingoni, iwe anatembea na panga shingoni, anahubiri ukweli wa kimungu. Umfurahishe mtu, umchukize mtu, ujumbe wa Mungu ndivyo ulivyo, ni upanga, haujawahi kuwa kitu kirahisi. Ujumbe wa Mungu huwa unakata kuwili, unakata hata kwa yule anayehubiri na yule anayehubiriwa, unakata huku na huku. Kwa hiyo jifunze kupokea ukweli wa kimungu, jifunze kupokea prophetic message, ujumbe wa kinabii wa Mungu. Huwa hukataliwi kwa sababu that says the Lord, ni Mungu amesema, sio nabii. Ni Mungu anatumia mdomo wa nabii kuhubiri ujumbe wake. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu wa kupokea ujumbe wa kimungu. Nakutakia Dominika njema, Mungu akubariki.